2021 majira fulani hivi ya asubuhi bana, uongozi wa lebo ya KING'S Music Records unaomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba bana, ulirelease au ulitoa ngoma yao mpya ambayo imewakutanisha wasanii wote ambao wanaunda kundi la KING'S Music Records. Hapa namzungumzia mtu mzima Official Alikiba kama CEO wa lebo ya KING'S Music, namzungumzia msanii K2ga kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, namzungumzia mtu mzima Official Abdu Kiba, mdogo wake na mtu mzima Alikiba, lakini pia namzungumzia msanii Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale KING'S Music Records. Maana ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo, ni chupa ambalo limepikwa chini ya mikono ya producer Yogo on the Beat na producer Swabri, au ni maproducer ambao wamehusika ndani katika swala nzima la production ya ngoma hii ya Ndombolo. Kiukweli ni bonge moja la ngoma kali ile kinoma noma. Mimi sio mwongeaji sana, kama we bado hujaisikiliza nenda pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba yenye subscribers mpaka this time 799,000 ikiwa inakaribia kufikisha subscribers 800,000. Hapa naizungumzia YouTube channel yake ya zamani kabisa ambayo ilikuwa ikipachikwa ngoma zake since way back, tukiachana na ile YouTube channel ya lebo ya KING'S Music yenye subscribers zaidi ya 500,000. Bana, mzigo ni wa moto so kitoto, na ni miongoni mwa ngoma kali ambayo kiukweli hata ukipita sehemu ya comment kwa wale mashabiki ambao tayari wameshasikiliza ngoma hiyo pale katika mtandao wa YouTube, jaribu kusoma maoni yao, utaona ni maoni ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine ni maoni ambayo ni very positive na sio negative, nikimaanisha maoni mengi kwa asilimia kubwa ni wadau ambao wametoa maoni yao kwa kuimwagia sifa ngoma hiyo ya Ndombolo. Ni ngoma fulani ambayo ukisikiliza inachezeka, lakini pia ni ngoma ambayo unaweza kuisikiliza na dada yako, mama yako, kaka yako, babu yako, bibi yako, kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli humo ndani haina lugha chafu, nikimaanisha haina tungo chafu au tungo za matusi. Kila kilichoandikwa humo ndani kipo clear na ni lugha ambayo kiukweli ni nzuri ambayo haina ukakasi, au sio? Lakini pia ni moja ya chupa ambalo creativity kubwa imetumika humo ndani, kuanzia swala nzima la uandishi mpaka uimbaji. Nimependa sababu ambavyo joint yao imezaa matunda ile kinoma noma, ukizingatia wote ni mafundi katika swala nzima la uimbaji, lakini pia sauti zao ni sauti nzuri ile kinoma noma. Kama umeisikiliza ngoma hii, kaanza msanii K2ga, lakini then akafuata Abdu Kiba, akaja msanii Tommy Flavour ndani akanogesha ngoma na kuifanya ngoma izidi kuwa tamu ile kinoma noma, lakini pia mwishoni akaja kamalizia mtu mzima Alikiba na akafunga na msanii tena Abdu Kiba. Kiukweli ni bonge moja la chupa kali ile kinoma noma. Lakini pia baada ya ngoma hiyo kuweza kutoka official sasa, siku ya jana tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 bana, DC wa Instagram, nikimaanisha mbe ambaye ana verified tick katika akaunti yake Instagram, si mwingine bali ni mtu mzima Mwijaku bana. Baada ya chupa ile kuweza kutoka official bana, Mwijaku ni miongoni mwa mtu ambaye aliliposti au aliposti ngoma hii ya Ndombolo pale katika official page yake ya Instagram, akiwataka mashabiki zake waende wakastream ngoma hiyo katika all digital platform zote za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, YouTube na mitandao mingineyo. Lakini pia baada ya ngoma hiyo kuweza kuiposti kupitia official page yake Instagram kama kutoa support bana, kuna baadhi ya mashabiki ambao hapo chini katika sehemu ya comment bana amejaribu kumuuliza Mwijaku yeye anachezaje akiwa wapi. Wanamuuliza Mwijaku, ngoma hii ya Ndombolo unaichezea ukiwa wapi? Mwijaku anakwambia mimi naichezea nikiwa nipo nyumbani na nini, kwa sababu ni ngoma ambayo humo ndani na vibe la kutosha. Lakini pia nikajaribu kuona kuna mmoja ya shabiki ambaye yeye amemuuliza Mwijaku, bana wewe una support Konde Gang ama KING'S Music? Bana Mwijaku akamjibu kwamba mimi na support muziki mzuri, msanii yoyote tu ambaye Atalilizi ngoma ikawa kali, lakini pia ikawa ni mziki mzuri humo ndani, mimi lazima nitamsupport bana. Kiukweli kuna maoni mengi hapa chini katika post ambayo mtu mzima Mwijaku of course ameshare ngoma hii ya Ndombolo kutoka pale ndani ya lebo ya KING'S Music, miongoni mwa ngoma ambayo inaaminika kwamba huenda ikafanya vizuri sana kwa mwaka huu wa 2021 kwa sababu imewakutanisha wasanii wote wakiwa ni wakali katika suala nzima la melody, vocal na kila kitu ambacho kinaunda mziki. Wa mwamba wamekaa, wako fiti kila sekta. Lakini pia nikajaribu kuona maoni sasa mashabiki wawili watatu hapa chini katika posti ya DC wa Instagram. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Joho kutokea kipande cha Kenya, anakuambia kwamba DC tunakukubali sana huku kwetu Kenya. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kakina the Don. Bana, yeye anakuambia kwamba Mwijaku hajaacha uchawa, we mara una support Kings, mara una support Konde Gang, mara una mdisi mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, huyu ni shabiki ambaye amemuuliza Mwijaku. Mwijaku akamjibu ya kwamba mimi ninateketeza maharamia wote, kama siku ambazo Mwijaku amekuwa akiweka wazi ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye kazi yake ni kuwateketeza maharamia, nikimaanisha amekuwa anazungumzia lebo ile ya Kings, not Kings, lebo ya WCB Wasafi, lakini pia bana kuna mwingine amesema King on fire, akakomenti chini pale King ni moto. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Salem akakwambia kwamba Alikiba ameua. Huyu anakwenda kwa jina la John, yeye anakwambia kwamba Kituga ameua ile kinoma noma. Huyu anakwenda kwa jina la Job anakwambia kwamba Tommy Flavour ametisha ile kinoma noma, ameinogesha ngoma. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Jack anakwambia kwamba Mwijaku nakupenda sana, napenda zoea ambavyo unasapoti wasanii bana, Alikiba ameua ile kinoma noma. Bana, kiukweli maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambayo ni very positive katika ngoma hii, lakini pia kuna baadhi ya ambao wameponda. Kwa mfano kama huyu ni Platinum Silo bwana anakuambia kwamba ngoma sokali, mimi binafsi sijaikubali DC. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la OG Platnumz anakuambia kwamba Alikiba wakati wake umekwisha, ajipange tena, awezi kushindana na Simba. Simba kaishamwacha makilomita kibao, au sio? So maoni ni mengi, kuna maoni ya mashabiki kutokea pale WCB, kuna maoni ya mashabiki kutoka Kings, Konde Gang na stuff like that. Bana, kiukweli wewe una mtazamo gani kuhusiana na chupa hili la Ndombolo ambalo Renato tunaona limekuwa gumzo na mpaka this time napokusanua lipo namba 9 on trending na litapanda mpaka nafasi za juu? Niachie maoni yako hapa chini, ami comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.